Unajua mke wangu, nakupenda sana. Unajua sisi watu wazima tumefanya fanya kazi huko, tukasoma soma, tukawa tumechelewa chelewa kabisa kupata kuoa mapema. Sasa nikasema ili umri wangu uliobakia nitafute kitoto kidogo kidogo, kitoto kizuri, amsha popo. Kichanga kichanga kama wewe. Sasa mimi mwenyewe mtu mzima. Ukachukua tena mtu mzima, wapi na wapi? Nataka upate damu ya moto bwana. Mtoto mzuri mzuri kama wewe, laini laini, alafu mtoto unaamsha popo.
Mafuta ya nywele haya, mafuta ya ngozi, mafuta ya uzuri haya. Saizi yangu.
Sasa
Sasa hizi dadake.
Safi.
Kuna mafuta ya ngozi hapa, kuna mafuta ya nywele, alafu kuna mafuta ya nguvu za kiume. Alafu kuna mengine. Mbona dadangu yule makalio yake kidogo. Alafu kuna mengine haya hapa, unaongeza makalio yale. Unakuwa safi kabisa yani.
kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo ulikotoka mimi sina nguvu.
Hakuna, ni
Mimi sina nguvu za kiume.
biashara tu tuna hamna mzee.
Alafu mambo ya kusema sijui mke wangu ana hips sijui ziongeze ongezeke. Yote yote ya kazi gani ya ndugu yangu? Hivi umeleta biashara?
Lakini hamna, ni biashara tu.
Biashara.
Ni biashara mzee.
Wewe una mambo yako alikuleta. Sasa nakwambia tu kwa usalama wako. Ushanifahamu? Ondoka. Bwana, nakwambia ondoka. Nakwambia ondoka.
Mume wangu, si umwache, si mafuta hayo
Ondoka ndugu yangu.
Mzee mafuta tu mzee.
unanunua.
Baba, usinitafute ubaya.
Mzee mawe.
Dogo. Mbavu. Mbavu kabisa. Na usije tena hapa. Hayo mafuta hayo kampelekea bibi yako kijijini mwenye ngozi ngumu. Mbavu kabisa wewe. Nguvu za kiume, nguvu za kiume, baba sina nguvu mimi. Uone wazimu. Njoo uone kama sina nguvu. Njoo. Mbavu mkubwa wewe. Alafu wewe shobo shobo sipendi ukiwa na wanaume. Au unamjua? Unamjua? Ona macho yake. Sipendi shobo shobo.
Odi mzee.
Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Mzee shikamoo.
Dada mambo?
Mara.
Mzima?
Dada habari? Mzee, sasa tumekuja hapa. Bwana mzee, sisi tunatafuta chumba bwana.
Chumba.
Ndio mzee wangu, chumba.
Vyumba vipo. Sawa?
Tushapata.
Vyumba vipo?
Ipo.
Lakini vyumba vyangu sipangishi wanaume. Watu wa kike tu. Sawa bwana. Na akili zenu nyinyi shazisoma. Hamtaki chumba wala nini? Kitu hicho. Sawa. Na naambieni kabisa.
Na nacho kidogo kidogo mzee.
Unaona balaa hilo? Chumba mmekosa na naomba tu mfanye utaratibu wa kuondoka.
Bwana mawe tena.
Nasemaje? Mfanye utaratibu wa kuondoka. Mbavu kabisa hiyo. Ah, nenda mbavu huko. Mbavu kabisa. Na sio watu tu. Ana likipita jibwa dume hapa, mawe mfululizo. Kitu kinachoitwa kiume maeneo haya hakitakiwi. Alafu nawe inuka. Ndani. Mbavu. Watetea tu watu wanatetea tu mabwana zako wale. Mbavu kabisa. Wewe.
Mzee.
Karibuni.
Shikamoo.
Marhaba.
La size basi.
Jambo.
Hatujambo.
Leo ndo mmekuja.
Udugu wetu yupo?
Yupo.
Kalala.
Yupo ndani ana kijoma au mafua mafua nini? Nendeni mkamwone.
Sasa ngoja tumwangalie sisi shoga yetu tumemisi.
Sasa ukitoka basi hapa.
Basi ndani kidogo.
Haya. Kitoto hichi kirefu kipato na mkunja huyu.
Kitu sio hela.
Sasa mtoto mgaigei sana, sije ndio nani mwanangu.
Hajui kama cha mtu uliona mtu chuma ndio uliona kutu. Sisi ndio sisi. Wewe mzee, siko nataka namba yangu.
Ah.
Ah, nini njoo chukue.
Nipe vidume.
Unajua wewe.
Mke wangu wawili.
Mwanamke achungwe.
Nitaua mtu mimi. Lakini Mungu nitaenda pangani mimi kwa baba yangu mzazi. Nitaroga nyinyi watoto nyinyi. Mimi mchawi, mbaya, mimi sifai. Na wewe leo wewe. Talaka kweli.